FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Simbi, chef wa groupement Babungwe Nord.
Umepokelewa tofauti na ilivyo kawaida kuanzia kwenye kijiji cha Makobola siku ya leo. Huenda tueleze kwamba kwanza ulikuwa unatokea wapi?
Bon, mimi nilikuwa Kinshasa, nilirudi. Kawaida raia yangu inipokee kama vile nilikawia na kulikuwa maneno fulani fulani yenye ilitaka kupita, batu benye biko bafanya siasa wamoja walitafuta kutingiza bwami yetu, na njo vile balileta maubishi maconflits kati yetu na familia yetu ya Babungwe, particulièrement na jamaa ya Basinundu. Alors bale ba politicien ba plan zabo zinaéchoué. Mungu anasaidia, asili ina triomphe, ina gagné. Njo kwa hivi nilirudia, population nasema inipokee. Objectif ya kwenda Kinshasa sikukuwa mimi mwenyewe, tulikuwa bami 12, 12 bami na ba chef de chefferie, ba chef de groupement ya mafasi zingine enye ina compose Sud Kivu. Tulikuwa naenda kufanya plaidoyer juu ya maprojet ya 145 territoire enye chef de l'État anatia ku bénéfice ya ma population yenye iko maele ma territoire. Alors sisi bami ya Sud Kivu tulikuwa naenda kuuliza kwanza hiyo projet itaanza wakati gani na ma deadline, donc ma date limite yayo itakuwa namna gani, itakuwa exécutée na banani. Njo kwa maana nilienda sur invitation ya ANATC ya province. ANATC ni association yetu sisi ya bami ya province, bani invité mimi na Mwami Kisala wa Ubekulu, ndio vile tulienda Kinshasa juu ya kutetea hiyo territoire yetu ya Fizi imo ndani. Alors sikuenda tu kutetea groupement yangu, nilienda kutetea zaidi magroupement zote ipate kidogo kidogo kwa ile projet, kusikuwe hata groupement moya yenye inasarulika mwa ile maprojet yote ya 145 territoire yenye iko ya chef de l'État. Territoire yetu ya Fizi kuko maprojet zenye ziko, watajenga masomo, watajenga mini barrage, watajenga mabureau administratif, yani watafanya mamiradi mbalimbali za mingi, ma centre hospitalier manini, mais walifanya ma répartition, na ile ma répartition inabidi kila groupement ijaribu kupate faida ya hiyo 145 territoire. Unaona ma territoire zingine zilishaanza, huku kwetu tukingali na kareta, il faut tena plaidoyer ya nguvu sana, na ndio maana ça ne sert à rien batu baikalie pale kusema mwami fulani atoke, mwami fulani aingie, au kitu fulani ifike juu ya kutia batu matension. Babembe na batoto ba Fizi, il faut tuikale pamoja, tutetee territoire yetu. Kuko magumu yenye iko ya mingi sana, inabidi batu baungane. Hiyo kutafuta maconflit c'est inutile. Fasi zingine baiko nafanya vile, ce sont des choses passées, mais batu biko napigania maprojet za maendeleo. Unaona, inafika wakati nye si tuko distrait. Hopital ya Makobola iko pale ni miaka na miaka itumike. Kwa nini batu bakose kufanya lobbying na pression juu ile hospitali itumike? Mais banaikalia Mwami Simbi haiko mwami, il faut atoke kimwami, na banafanizia kazi na wanaweka nguvu zabo na wanaweka kipesa ndani, wanaweka akili, Mwami Simbi anguke. Mais ile hospitali bafanye nguvu nayo itumike. Kuko njia ya train enye biko natafuta kutunyang'anya sipite Fizi pale, watu baikale chini bafanizie nguvu, batu biko distrait, banekalia tu maconflits ya bwami fulani haiko mwami fulani haiko hivi, na wanaweka nguvu, wanaweka pesa, wanaweka akili pale, baweke ile mamitu yote juu Fizi ipate faida. Ni Fizi njo itagagner. Tuko na madéfis za mingi sana ya kufanya. Projet 145 territoire ishaanza fasi ingine, njo nini huku kwetu haianze? Il faut kufanya lobbying, il faut kuona wakubwa ya nchi juu na sie ianze ionekane. Tuko distrait na nini banduku? Munaona kuko maprogramme sa vile ya mamwalo enye iko pale, cérémonie ya kucommémorer massacre ya Makobola pale, batu bapane nguvu, hiyo ikuwe outil yetu ya nguvu sana kufanya lobbying, vitu mzuri ingie kwetu. Batu wanakalia ma distraction, fulani iko mwami, fulani ni hivi, fulani njo batu wanatosha nguvu zabo zote kwa kupiganisha. Sisi kwa sisi tunapigana.
Kuna watu wanataka kutenganisha na Washinondo. Mshinondo ni muloko yangu, kama vile mimi Simbi mkubwa yake mkadra babungu. Mtaleta fujo ya nini? Na iko Bashinondo bote ni batu bamoya tu njo biko instrumentalisé sur le plan politique, ni mambo ya siasa. Banaona tunafika kwa élection, banaanza kuleta mafujo de gauche à droite. Est-ce que sie tutaikalia vile? Batoshe Simbi baweke mutu mwenye atabatetea bo kisiasa, njo batapata nini? Njo Fizi na gagner nini? Unaona, inafaa tuangalie nini yenye sie tunagagner, Fizi itagagner nini? Na mimi niko natetea groupement yangu kwanza, ndiyo sherti wanasemake kingo ya bombele mkibembe, lakini tunasemea pia groupement yote, Fizi yote, sisi zote tupate, tufanye lobbying pamoja. Njia ya treni biko na tubeba hayo, tunekala kimya. 145 territoire yo ile nakuya, bato abaone clair, hospitali ile haitumike, inakuwa salu kitu moba litiaka tu pale hospitali ya Makobola. Mais jua nini yaanze kazi, jua nini sisi tunaikala, il faut tutetee.
Ujumbe wako kwa raia ambayo inakutazama na kusikiliza.
Ba ujumbe ni nashukuru sana kwa mapokezi. Kweli Mungu atubariki sisi zote, abariki raia yote na kila mtu mwenyewe alinipokea, na sitaki mtu akiwe kuniona oh, wakati vile vilifika fulani alikuwa contre wewe, fulani alikuwa pour wewe. Mimi niko mwami wa watu yote na siwezi pendewa na watu yote. Hata Yesu Kristo mwana wa Mungu akufanya kitu akupendewa na watu yote. Ujumbe wangu ni tuikale pamoja, tuangalie mbele. Territoire yetu ya Fizi iko na bakia nyuma, territoire yetu iko nyuma. Batu biko nafanya malobbying Kinshasa na mafasi zingine, na biko naleta mabito maendeleo kwao. Tutumike juu ya maendeleo ya kwetu, tuachane na mambo ya bwami. Bwami ni asili, mwache asili au peke ifanye kazi yayo. Asante sana.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.